Masauti wewe.
Tulia, unajua bosi kidogo.
Ah. Changamka basi, watu wanasubiri habari huko wajua. Kufanya nini?
Kwani ushaanza?
Eh. Ah, vipi? Kufanya nini huko Masauti?
Kwa nasafisha vyombo vya habari kidogo sasa.
Ah, oh, naona yenyewe visafi kweli kabisa. Naam, basi mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena, mimi ni wako Mwinyi Mwanafaki, niko na ndugu yangu. Nasema mimi ni wako Mwinyi Mwanafaki, niko na ndugu yangu.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, yaani hii ni habari ya kusikitisha sana kwenu, ndugu jamaa na marafiki wameungana kuomboleza misiba iliyotokea katika ajali ambayo
Jitambulishe jina lako,
Kwani hawanijui hawa?
wakumbushe.
Hamnijui, hamnijui.
Atawakumbusha jina lake, wakumbushe.
Acheni mambo yenu, mwanijua
Naam, tukiachana na hayo basi, serikali imetoa onyo kali dhidi ya watu wanaomiliki na kupakia mizigo mikubwa, maana mizigo hayo inaweza kuleta taharuki na ajali nyingi barabarani. Na aina ya mizigo yenyewe tunaongelea wale wanaomiliki na kupakia mizigo mikubwa ni kama hii hapa.
Allah, Allah, Allah,
Kuna mtu anachezea laptop huko, kuna mtu anachezea laptop.
jamani, mnatutafutia kesi.
Natafutia shida jamani. Achana, yes, kunradhi, lakini
Kwani umeandika mizigo gani?
hii sio hiyo wanaonyesha, lakini kunradhi, tafungwa jamani. Kunradhi mpenzi mtazamaji, ile mizigo ambayo tumedhamiria kuonyesha si walioonyesha, kuna ikhtilafu wa kimitambo. Mizigo yenyewe ni kama hii hapa.
Kwengineko katika habari zetu ni kuwa serikali imetoa tamko kuhusu uongezeko wa tinti mjini, askari wakitaka tinti kuondolewa. Tinti zenyewe ni kama hizi unazoziona kwe mbele yako.
Allah, Allah.
We jamani,
Jamani, mara pili tena jamani, natafutia shida jamani. Sasa tinti gani hizo mtu wa watu anatia mnamuonesha hapo jamani?
Kwani ushalipwa?
Takuwa bado
Bado?
jamani, kesi hizi jamani.
Kunradhi wapenzi watazamaji, tunaomba radhi.
Sasa kitu
Tinti tunazoziongelea ni zile za magari.
so hiyo sura ya mtu bana.
Tinti tunazoziongelea ni kama hizo zitakazoonyeshwa mbele yako. Hizo ndo tinti tunazoziongelea.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa hao machache, acha twende tukapate kopo la uji. Basi tulieni. Naam mpenzi mtazamaji, tumerudi tena kwa mara ya pili. Baada ya tamko la Honorable Mwagoha kuhusu masuala ya elimu, ametangaza rasmi kuwa tarehe 10 ya mwezi huu wa Mei kuwa wanafunzi wote watarudi shule. Haya ni baada ya kauli hiyo kumezua taharuki, wanafunzi wametatizika sana na baadhi ya wanafunzi wamejiandaa vilivyo. Na hizi ni baadhi ya video na picha za wanafunzi jinsi wanavyojiandaa.
In the case of Wavamunno versus Uganda 2002. In the case of Uganda versus 2002,
Tukienda kwenye habari za michezo ni timu ya Manchester City baada ya kufuzu fainali yao ya kwanza ya ligi mabingwa wa Ulaya Mashabiki wake walikuwa na furaha isiyo na kifani, lakini sio kwa uongezeko, ila hawa ndugu zetu wanaocheza lile kule chini kwaitwaje kule huko huko, lakini wanasema Europa. Wale mashabiki wa Manchester United wametoa tamko lao baada ya kufuzu fainali ya mabingwa Ulaya ligi ya chini.
Wanangu wa Man U makoka tu eh? Jogoo jana alikuwa mtamu, ndo tunaenda kumlia na makoka tu, ni kujipiga makoka tu eh? Niliwaambia Man U tunahitaji ulinzi. Nashukuru serikali kutusikiliza, ulinzi tunaanza kupata. Niliwaambia wanangu wa Chelsea, wanangu wa Arsenal, hey, aha, ui, kokoliko Man U for life.
Kama unavyoona hiyo picha, ndivyo wanavyoongea.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache tunasema asanteni. Sisi hatuna budi ila kuambia kwa heri, tukutane kesho panapo majaliwa. Mimi ni wako Mwinyi mwana wa Faki, niko na ndugu yangu.
Kama kawaida yangu mnanijua. Ile begi umeweka wapi?
Chupa tu. Chukua mafuta yako, chukua mafuta yako.
Ndo mimi ndo nina ufunguo jamani. Asanteni kwa mara nyingine tena,